Na baadhi ya viongozi kutoka ukanda wa magharibi mwa Kenya wamemshutumu vikali aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua dhidi ya matamshi yake ya kulidhalilisha taifa la Kenya mbele ya ulimwengu, kando na kutishia kutoboa siri za serikali ya Kenya kinyume na kiapo ambacho alichukua. Wakizungumza mapema hii leo katika kijiji cha Ilechero, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, viongozi hao wanasema kwamba Gachagua amepoteza mwelekeo na hivyo basi hafai kuwa kiongozi, kwani haheshimu hadhi yake wala ya taifa.
Instead of fighting serikali, you have been there. Hiyo ndio ulikuwa unatakana ucorrect, na kwa ule miaka 2 ulikuwa, you did not correct, you did not correct what you did. Ulikuwa unaweka Kenya kwa vipande vipande, mara share, mara nini, mara hiyo maneno yote, na hii shida yote ya nini, watu ambao wakupigoza wakati wako ungeweka hawa watu pamoja, wewe ndio ungesaidia na ungesema, ungekaa na kiongozi wako, kwa sababu mimi najua vizuri, ungeambia president, this is what we want to do kwa hii nchi, angekusikiza. Saa hii umepanda ndege, uko America, umeenda for 2 months. Honestly, unasunguka from one state to another state.
Ukiona ukishakula kiapo na umekuwa kwa ofisi, hiyo kiapo unakula kuweka siri ya hiyo ofisi. Haukuli kiapo ati ukitoka sasa imeisha. No, umepewa nafasi ya kufanya kazi, umekula kiapo. Ukitoa siri haufai kuwa chochote. Ukitoa siri sasa wewe huwezi kuwa ni kiongozi. Mimi kama mjumbe wa Ikolomani pia mimi nimekula kiapo ya kufanya kazi fulani. Hiyo kazi siwezi wacha nianze kusema vitu zingine kule kando.
Na mnaendelea kutazama taarifa za yanayojiri, mtazamaji, asubuhi.